Jambo, mwalimu mpendaye Bi Agnesi ametua uwanjani ili kukusaidia wewe mwanafunzi wangu kudurusu kuhusu nafsi zote tatu za Kiswahili ambazo tumekuwa tukiziangazia. Leo hii ni siku ya ndovu kumla mwanawe. Je, hu tayari? Twende kazi. Nafsi ya kwanza katika umoja ni mimi, ambayo huchukua kiwakilishi nafsi ni. Nafsi ya kwanza katika wingi ni sisi, ambayo huchukua kiwakilishi nafsi tu. Nafsi ya pili umoja ni wewe, wewe, ambayo huchukua kiwakilishi nafsi u. Nafsi ya pili wingi ni nyinyi, ambayo huchukua kiwakilishi nafsi m. Nafsi ya tatu umoja ni yeye, ambayo huchukua kiwakilishi nafsi a. Nafsi ya tatu wingi ni wao, ambayo huchukua kiwakilishi nafsi wa. Nilionelea ni vizuri nikutengenezee hili ambalo litakusaidia kwa kina kujua kweli kweli nafsi zote tatu. Nafsi ya kwanza, mimi ni. Nafsi ya pili, wewe, u. Nafsi ya tatu, yeye, a. Nafsi ya kwanza wingi, sisi, tu. Nafsi ya pili wingi, nyinyi, m. Nafsi ya tatu wingi, wao, wa. Niwafunze wimbo ambao utakusaidia kujua nafsi hizi zote tatu. Haya basi. Mimi ni, wewe u, yeye a, nafsi tatu. Umesikia hilo? Mimi ni, wewe u, yeye a, nafsi tatu. Hiyo ni katika umoja. Je, wingi? Sisi tu, nyinyi m, wao wa, nafsi tatu. Tuimbe tena. Sisi tu, nyinyi m, wao wa, nafsi tatu. Utasahau hilo kweli? Katika umoja, mimi ni, wewe hu, yeye ha, nafsi tatu. Na katika wingi, sisi tu, nyinyi m, wao wa, nafsi tatu. Nipigie makofi tafadhali. Na je, tukafanya mazoezi? Tufanye mazoezi kadha wa kadha ambayo yataangazia kuhusu nafsi zote tatu. Zoezi letu la kwanza ni tumia mimi au sisi kujaza pengo. Tumia mimi au sisi kujaza pengo. Kabla hatujaanza kujibu maswali yetu, unafaa kuelewa sentensi iko katika umoja au iko katika wingi. Kama itakuwa katika umoja, tutatumia jibu mimi. Na kama sentensi iko katika wingi, jibu letu litakuwa sisi. Tuanze. Pengo nitalima shamba kesho. Pengo nitalima shamba kesho. Je, sentensi hiyo iko katika umoja au wingi? Sentensi hiyo iko katika umoja. Kwa nini? Mimi ni, tulisema mimi itachukua kiwakilishi nafsi ni. Na tunapoangazia hapa ni imetufungulia sentensi yetu. Kwa hivyo mimi hutumika katika umoja na sisi katika wingi. Jibu letu hapa litakuwa mimi. Mimi nitalima shamba kesho. Sentensi ya pili, pengo tutanyunyizia kabeji maji. Pengo tutanyunyizia kabeji Maji. Sentensi hiyo iko katika umoja au wingi? Tuangalie hapa. Tu hutumika kuonyesha wingi, na jibu ambalo huonyesha wingi hapa ni sisi. Tulisema sisi tu. Kwa hivyo katika wingi hapa tutachukua jibu sisi. Sisi tutanyunyizia kabeji maji. Hatuwezi sema mimi tutanyunyizia, mimi tutanyunyizia. Hapana kabisa. Kwa hivyo sisi tutanyunyizia kabeji maji. La tatu, pengo tutapanda mbegu. Pengo tutapanda mbegu. Kwa hivyo jibu letu litakuwa sisi. Sisi tutapanda mbegu, kwa sababu sentensi yetu iko katika wingi. Sentensi ya nne, pengo nitampa mbuzi majani. Pengo nitampa mbuzi majani. Ni nitampa nani? Nani atampa? Nitampa mimi. Mimi nitampa mbuzi majani. Natumai tuko pamoja. Unafurahia somo hili? Tuendelee. Pengo tutahudhuria mkutano. Pengo tutahudhuria mkutano. Kina nani? Tu, tuta, eh? Tutahudhuria tukiwa wengi. Kwa hivyo sisi. Jibu letu hapa ni sisi. Sisi tutahudhuria mkutano. Kazi nzuri sana, eh? Zoezi letu la pili, tumia yeye au wao kujaza pengo. Tumia yeye au wao kujaza pengo. Mpaka hapo najua unajua tuko nafsi ya ngapi sasa. Tuanze. Pengo walisafisha darasa lao. Pengo walisafisha darasa lao. Ni vizuri utafakari kuwa yeye katika umoja, wao katika wingi. Na yeye huchukua kiwakilishi nafsi a, na wao huchukua kiwakilishi nafsi wa. Kwa hivyo hii itaturahisishia zoezi letu. Kwa hivyo pengo walisafisha darasa lao. Walisafisha kuonyesha walikuwa wengi, na jibu ambalo linaonyesha wingi ni wao, na tulipoona hapa wa inachukua wao katika wingi. Wao walisafisha darasa lao. Swali la pili, pengo anaipenda nchi yake. Pengo anaipenda nchi yake. Nani? Yeye. Yeye katika umoja. Yeye anaipenda nchi yake. Hatuwezi tumia wao. Wao anaipenda. La hasha. Yeye a. Kiwakilishi nafsi cha yeye ni a. Anaipenda nchi yake. Swali la tatu, sisi na pengo tutacheza pamoja. Sisi na kina nani? Tuko wengi. Sisi imetuonyesha wingi. Kwa hivyo sisi na wao. Sisi na wao tutacheza pamoja. Swali la nne, pengo ni mwanariadha hodari. Pengo ni mwanariadha hodari. Mwanariadha, neno hili liko katika umoja. Wingi wanariadha. Sababu iko katika umoja, jibu letu ambalo liko katika umoja ni gani? Yeye. Yeye ni mwanariadha hodari. Najua hapa umeona hatujaona kiwakilishi nafsi a, vile vile hapa hatujaona kiwakilishi nafsi wa. Lakini ukipatana na sentensi zilizo hivi, unaangalia sentensi hiyo iko katika umoja au iko katika wingi. Pamoja? Unatazama sentensi hiyo kwa kina, alafu unafafanua na kubaini kuwa sentensi hii iko katika umoja, kwa hivyo nitachagua jibu lililo katika umoja. Kama sentensi iko katika wingi, utachagua jibu lililo katika wingi. Umeelewa? Sentensi yetu ya tano, pengo walipongezwa kwa kuimba Wimbo wa taifa vizuri. Pengo walipongezwa kwa kuimba wimbo wa taifa vizuri. Walipongezwa. Neno walipongezwa linatuonyesha kuwa walikuwa wengi. Walipongezwa. Na vile vile kiwakilishi nafsi wa inaandamana na jawabu wao. Kwa hivyo jibu letu hapa ni wao. Wao walipongezwa kwa kuimba wimbo wa taifa vizuri. Nawe utapongezwa kwa kufanya nini? Kwa kujua nafsi. Zoezi letu la tatu, maagizo ni tumia wewe au nyinyi kujaza pengo. Tumia wewe au nyinyi kujaza pengo. Na ilivyo ada ni vizuri kujua sentensi ambazo unaziangazia ziko katika umoja au wingi. Na vile vile ni vizuri kabisa kujua nafsi ambazo unaangazia huchukua kiwakilishi nafsi gani. Kwa hivyo tutaanza kwa kujua majibu yetu wewe au nyinyi ni nafsi ambazo huchukua kiwakilishi nafsi gani. Wewe. Wewe huchukua kiwakilishi nafsi u. Wewe u. Na nyinyi huchukua kiwakilishi nafsi m. Nyinyi m. Kwa hivyo tuanze kuangazia sentensi zetu hapa. Swali la kwanza, pengo ulipanda miti siku ya mazingira? Hiyo nitakuuliza wewe. Pengo ulipanda miti siku ya mazingira? Nishawapa jibu tayari. Wewe. U. Wewe ulipanda miti siku ya mazingira? Kama hukupanda, jaribu upande. Kwa hivyo, jibu letu hapa ni wewe. Wewe ulipanda miti siku ya mazingira? Mimi nilipanda. Nipigie makofi. Swali la pili, pengo mlitusaidia sana. Pengo mlitusaidia sana. Kuonyesha mlikuwa wengi. Kwa hivyo ni nyinyi. Jibu litakuwa nyinyi mlitusaidia sana. Asante sana. Pengo mliwapokea wageni kwa heshima. Pengo mliwapokea, kumaanisha mlifanya kitendo kile mkiwa wengi. Na pia hapa tunaona jina wageni, kumaanisha walikuwa wengi pia. Nyinyi. Nyinyi mliwapokea wageni kwa heshima. Na hivyo ni vizuri sana kuwapokea wageni kwa heshima. Swali la nne, pengo ulifanikisha sherehe hiyo. Pengo ulifanikisha. U, kumaanisha wewe, ambayo huchukua kiwakilishi nafsi u. Wewe ulifanikisha sherehe hiyo. Kongole kwako. Swali la tano, pengo mtanyunyizia miche maji. Pengo mtanyunyizia miche maji. Sababu tumeona kiwakilishi nafsi hapa ni m, tutaenda moja kwa moja na kuchagua jibu nyinyi. Nyinyi mtanyunyizia miche maji. Na hapa ningependa kusisitiza neno hili ni kunyunyizia. Kunyunyizia. Tunasema nyunyizia maji. Nyunyizia maji. Wanafunzi wengi wangu wamekuwa wananiuliza ni kunyunyuzia ama ni kunyunyizia. Kwa hivyo ni kunyunyizia. Nyunyizia maji. Nyunyizia miche maji. Miche ni seedling kwa kimombo. Vile vile ule wimbo unaimbwa uninyunyizie maji ni kunyunyizia, si kunyunyuzia. Nyunyizia maji. Natumai kufika hapo umekuwa na wakati mwema nami hapa ukijifunza au kudurusu nafsi zote tatu za Kiswahili. Natumai umeelewa zote. Kama una swali niandikie hapo chini. Na kama hujasubscribe katika chaneli yangu, tafadhali fanya hivyo sababu tuko hapa kujifunza mengi.
Tupatane katika video zingine ambazo zitakuwa murwa kabisa kwako. Kwa heri.